Kuna watu wameniuliza sana, "Dokta, tuelekeze ni dawa ya kuzuia wachawi wanayetusumbua ndani ya nyumba." Sasa nikaona leo ni fursa niwaelekeze ni namna gani ya kutengeneza dawa ya kuzuia wachawi ndani ya nyumba. Sasa dawa yenyewe ya kuzuia wachawi ndani ya nyumba ni dawa rahisi sana. Sasa leo naenda kuwaelekeza hii ya klipu, hata wachawi wakiona watasema huyu bwana huyu anatuharibia. Sasa leo hebu twende niwaelekezeni ni dawa gani ya kuzuia uchawi ndani ya nyumba. Iwe nyumba yako, iwe nyumba ya kupanga, hii dawa ni nzuri sana. Ni dawa rahisi, ni dawa unaipata bure na ipo sehemu nyingi Tanzania. Hii dawa ni nzuri sana kwa kuzuia wachawi ndani ya nyumba. Mapaka yanazunguka zunguka katika nyumba. Unasikia mapaka yanapiga piga kelele, yanalialia mapaka ndani ya nyumba, ukiangalia huelewelewi katika nyumba. Watoto wanashtuka na nini, yani vurugu vurugu. Basi hii dawa itazuia kabisa wachawi kuingia katika nyumba yako. Ni dawa gani? Hebu twende nikakuoneshe. Dawa ni hapa. Hii hapa, unaiona hii? Hii hapa ni miti ya mihogo. Hii hapa ni miti ya mihogo kama jinsi unavyoiona. Hii ni miti ya mihogo, ndio dawa ya kuzuia wachawi ndani ya nyumba. Unafanyaje? Labda nikuonyeshe. Unaona unakata kama hivi. Unaona hii miti ya mihogo kama hivi nimeshakuonyesha. Hii ni miti ya mihogo. Unakata huu mti wa muhogo, unaukata kama hivi. Sawa, unaukata kama hivi. Ukisha ukata huu mti wako wa muhogo, utakata miti, utapata vipande viwili kama hivi. Vipande viwili, kipande cha kwanza na kipande cha pili. Hiki kipande cha kwanza utakichambua vizuri kama hivi. Utakichambua vizuri kama hivi. Vipande vidogo tu, hata sio vikubwa. Utavichambua vizuri kama hivi. Alafu kisha utachanganya na hiki cha pili. Alafu hii hapa utakata kama hivi. Utakata kama hivi. Utakata kama hivi kuchambua. Utakata kama hivi. Sawa? Utakata kama hivi. Kama hivi unavyoona. Alafu kisha utafunga. Sawa? Utafunga. Sasa hii unachofanya katika kufunga, utafunga alafu wakati huo wa kufunga sasa, utachukua hii hapa, utafunga vizuri kabisa, utafunga vizuri hivi kama hivi, utafunga ni rahisi sana, utafunga kama hivi vizuri. Alafu kisha utakwenda kufunga na kitambaa chochote. Utachukua kitambaa cha aina yoyote, utafunga ndani ya kile kitambaa, alafu utafunga. Ukishafunga ndani ya kitambaa kile, utafunga fundo. Utafunga fundu moja tu kwenye kile kitambaa, afu kisha nenda ukaweke ndani.